Ni ukweli ulio wazi kwamba licha ya mazingira magumu tunayofanyia kazi waandishi, lakini tumefanikiwa kuyafanya tuliyoyafanya. Tumefanikiwa sana kuendelea kudumisha amani iliyopo. Tumeendelea kuishi kwa amani, na amani inaposhamiri katika nchi huwezi kuacha kuipongeza sekta ya habari, kwani pale inapochafuka nayo inakuwa inatupiwa madongo, inalaumiwa.
Na waandishi wa habari wametakiwa kutoa mashirikiano na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar kwa lengo la kueneza taarifa zinazohusiana na sensa ya watu na makazi. Akizungumza na wahariri na waandishi wa habari mbalimbali wa vyombo vya habari Zanzibar, kamisa wa sensa Balozi Mohamed Haji Hamza amesema wakati umefika kwa wahariri na waandishi wa habari kuzitumia kalamu zao kwa kuwapasha wananchi ili kujua umuhimu wa sensa.
Waandishi wa habari katika hili na wahariri tunakutegemeeni sana, kwa sababu mumekuwa mnafanya kazi nzuri sana katika jamii yetu, katika mambo yote, sio katika sensa tu. Mmekuwa kioo cha jamii, mmekuwa mkituelimisha, mmekuwa mkikosoa, mmekuwa mkiburudisha, lakini mlikuwa mnasaidia katika kuleta maendeleo ya nchi. Sasa kwa sababu hili linamhusu kila mtu, ni jambo pekee katika nchi ambalo linamhusu kila mtu. Kwa hivyo hili inataka mkazo mkubwa wa hali ya juu. Tunashukuru sana mpaka hapa tulipofika, mmefanya kazi nzuri sana. Tulipokwenda kwenye sensa ya majaribio, mlisaidia sana, mlisaidia sana kutoa taarifa, kutoa habari, kuelimisha na kushajiisha, ambao ni mambo yenu, ni mambo makubwa. Na matokeo yake watu walielimika na watu wakashajihika. Yale maeneo machache ambayo tuliyopanga kuyafanyia majaribio, tulikwenda pamoja na nyinyi mlifika, tukaelimisha, tukatoa habari. Matokeo yake malengo yale yaliokusudiwa ya sensa majaribio yakafanikiwa. Tena alifanikiwa vizuri sana, na hasa upande wetu wa Zanzibar.
Mwanzoni, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Zanzibar Hassan Hatibu anasema waandishi wa habari wakatai kutumiwa na wale wasioitakia mema Zanzibar, hivyo wasitumie kalamu zao kuwahamasisha wananchi, kuhamasisha amani na kuijua sensa ya watu na makazi.
Kalamu zetu zina uhusiano wa moja kwa moja katika kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu. Sitaki kuelezea mifano katika hili, lakini niseme tu kwamba kosa dogo la kiuandishi linaweza kuleta taharuki kubwa katika nchi. Ndugu waandishi wenzangu, tunazungumzia maandalizi ya sensa ya watu na makazi. Tufanyeni kazi ya kuhamasisha wananchi wote kwa umoja wao ili waweze kushiriki kikamilifu katika kazi hiyo. Maana au mantiki ya kuwa zoezi hili ni la kitaifa inapaswa kuwaingia wananchi wote katika ngazi zote.
Akiwasilisha mada kuhusiana na sensa ya mwaka 2022, mkurugenzi idara ya viwango na uratibu OCGS Ali Abed Idrisa anaelezea matayarisho ya sensa pamoja na kuifafanua sensa ya watu na makazi.
Sasa kwa nini tunafanya sensa ya watu na makazi? Tunajua zoezi la sensa ya watu na makazi ni zoezi ambalo linahitaji gharama. Sasa kuna ulazima gani wa kuwa tunalifanya? Kwanza ni kukidhi yale matakwa ya kisheria, kwamba sheria inatuongoza tufanye hii sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10. Lakini pili pia ni kukidhi matakwa ya Umoja wa Mataifa. Sisi Tanzania kama zilivyo nchi nyingine ulimwenguni tumeridhia kuwa ni mwanachama miongoni mwa wanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Mataifa, na kwa hiyo hatuna budi kufuata miongozo ya umoja huo. Kwa hiyo moja ya matakwa ya Umoja wa Mataifa ni kuhakikisha kwamba ofisi za takwimu za mataifa yote wanachama zinafanya hili zoezi la sensa ya watu na makazi. Na vile vile kwa nini tunafanya 2022 na sio mwaka mwingine? Hii nayo ni katika kuhakikisha kwamba tunaendana na ule mwongozo au agizo la Umoja wa Mataifa la kwamba nchi zifanye sensa yake katika hii nasema awamu ya 2020.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.